Mume ameoa, ikdi nikah ikasimama, ikasomwa, ikafungwa hapa msikitini nikah. Lakini mume yule alikuwa hajamwambia mkewe atampa mahari kiasi gani na kiwango gani, hajamtajia. Amemwambia tu nitakupa mahari. Na kule kwa mke akaambiwa mahari angalia ulicho nacho, kama wanavyosema baadhi ya familia. Kwa hivyo yule mume hajataja atatoa ngapi. Sasa jamaa kule wamgoja, wanamwambia angalia uwezo wako. Jamaa wamgoja alete, hakuleta, hajaleta bado. Sasa siku ya akdi nikah imfika, watu wa mume wakawa hawana haraka wala hawana shida, wanajua kijana labda pengine amebanika pahali au umetokea jambo fulani labda, lakini maadamu ameahidi ataleta, sisi hatuna shida. Kwa hivyo ikdi nikah ikasomwa, na hii inatupelekea katika swali la kwamba je, ikiwa yale mahari hayajatajwa ni ngapi, nikaha inakuwa ni sahihi? Jawabu naam, kwa mujibu wa aya. Maana aya inasema mnapowapa talaka wake zenu ambao hamjawaingilia na wala hamjawaambia mahari yao ni ngapi, min qabli an tamassuhunna ma lam tamassuhunna au tafridu lahunna faridha. Haya yote mawili hayajatimia, hujamuingilia wala hujamwambia mahari yake ni ngapi. Sasa basi, baada ushamaliza ikdi nikah, kabla ya kuonana na yule mke, yakatokea yaliyotokea, ikawa ni sababu ya kumwacha yule mke. Ukamwambia mke wako nishakutaliki. Kwa hivyo talaka ikapita kabla ya dukhul na kabla ya tasmiyati almahari. Nini hukumu yake? Hukumu yake amebainisha Allah azza wa jalla. Hukumu yake ni wujubu al-imta', yani mume anawajibika huyu kwa huyu mke kumpa mut'a. ايش المتعه؟ Mut'a ni kul ma tatamatta'u bihi almar'a min malin au athathin au zinatin au ay shay, ni jambo lolote ambalo, au thawbin, jambo lolote ambalo litamliwaza yule mke, litamfurahisha yule mke, litampunguzia mke yule huzuni na majonzi ya kwamba ameolewa, mume kabla hajamuingilia na hata mahari yake hajaambiwa ni ngapi, ashapewa talaka, ashaachwa. Sasa kiliwazo chake ili asiondoke akaenda nyumbani na majonzi akiwa yualia, anapewa muta. Kwa hivyo yule mume atawajibika kumtafutia muta ampe yule mke. Itakuja mbele katika ahkam tutabainisha kwa kirefu muta nini, lakini tunataja tu kwa kufupi ili tupate kueleweka kwamba muta ni kitu chochote ambacho utampa mke yule katika hali ya kumliwaza. Utaangalia mwenyewe uwezo wako kama alivyotaja Allah azza wa jalla subhanahu, ala almusi'i qadaruhu wa ala almuqtiri qadaruhu. Mume aliye na uwezo muta yake itakuwa kubwa, ni nzuri zaidi. Kama ni mali, una uwezo wa mali, kiwango chochote mpe yule mke ili umliwaze. Mpe 100,000, mpe 200,000, mpe 300,000, mliwaze yule mke. Si mahari, maana mahari wewe hujamtajia ni ngapi, anapewa muta. Huna pesa, angalia kama kuna nguo ambayo waweza kumnunulia ukampelekea, au kuna nguo tayari ulikuwa ushainunua, ulikuwa umpe zawadi, basi mpelekee ile nguo zawadi yake. Ilikuwa kuna pete ya dhahabu umeinunua, sasa ilikuwa lengo lako ni kwamba mkishakaa pamoja ule usiku wa kwanza baada ya kumwingilia au kabla ndio umpe, lakini sasa ule usiku haukuwa, kwa hivyo pete ya dhahabu bado unayo, ipeleke. Hiyo ndio mutaa yake. Usije ukasema na hii pete na hii zawadi simpi tena. Hizo hasira, wacha hasira. Hii ni hukumu ya Allah subhanahu jalla wa ala. Wamati'uhun, ambayo haina kiwango maalum. Ala almusi'i qadaru wa ala almuqtiri Qadaruhu. Almusi'i ni mume aliye na nafasi. Almuqtiri ni mume ambaye ana iqtar, yani ana dhiq, ana tabu ya kifedha, hali yake kidogo iko chini. Kwa hivyo na yeye pia anaangalia kulingana na uwezo wake vile anavyoweza. Angalia kwenye simu, M-Pesa yako ni ngapi, tumie. Kuna kitu nyumbani waweza kumpelekea, mpelekee. Hata kama kuna nguo, kuna mchele, kuna jambo fulani, pelekee. Aisha. Kwa hivyo hii ni hali ya kwanza. Hali ya pili ya mutallaka katika aya hizi mbili ni yule aliyekuja katika aya ya pili, mutallaka qabla dukhuli biha wa ba'da tasmiyati almahri laha, mke aliyepewa talaka kabla hajaguswa, hajaingiliwa, lakini baada ya kwamba ashaambiwa mahari yake ni ngapi. Kwa hivyo sura ya hukumu hii ni hivi kwamba mume amefunga akdi nikah hapa msikitini, tushamuozesha zawajtuka wa ankahtuka mpaka mwisho, na yeye akasema qabiltu tazwijaha, amekubali. Na bilmahri almuttafaqi alayhi, na mahar muttafaq alayhi ilikuwa ni 200,000. Kwa hivyo hii 200,000 huyu mume alikuwa ashaitamka kwa nani? Kwa yule mke. Akamwambia nitakupa 200,000, akamwambia na familia yake na watu wake. Tangu siku ile alipokwenda kuposa, akaambiwa mahari utaleta ngapi? Akasema mimi nitaleta 200,000. Sasa itokee kwamba baada ya akdi nikah, kabla ya mke huyu hajamuingilia, nikah ikavunjika, ndoa ikavunjika, yakatokea yaliyotokea. Kama mnavyojua katika baadhi ya hali ndoa zingine huvunjika kabla ya mume hajamuingilia mke, katikati pale ndoa inavunjika, wakati mke labda anapelekwa kwao nyumbani, wakati mume anakwenda kumchukua mke, kuna mambo mengi wakati mwingine hutokea hapo katikati, mizozo kwa sababu mbalimbali. Kuna ndoa nyingine inajua ilivunjika kwa ajili ya tu kwamba je, video ilikuwa ichukuliwe ama isichukuliwe ndani ya harusi pale nyumbani. Kwa hivyo jamaa wakazozana, wakatupiana maneno. Katika kutupiana maneno ikaelekea ikaendelea mbele mpaka katika matusi, na baada ya hapo pale pale ndoa ikavunjika, ikatolewa talaka. Haya mambo yanatokea kwa sababu mbalimbali, kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo ikiwa imetokea hivyo, hukumu yake nini? Hukumu yake ni kama alivyotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni fanisfu ma faradtum. Huyu mke sasa anastahiki mahari utakayompa ni nusu ya yale mahari uliyoyataja. Kule nyumbani ulisema utatoa 200,000, hujamuingilia na ushatamka kwamba mahari yake ni 200,000, ndoa ikavunjika. Kwa hivyo ewe mume, mahari utakayotoa sasa ni nusu ya ile mahari uliyoitaja, 200,000, nusu yake ni 100,000, utapeleka 100,000. Kama hujapeleka, na kama ulikuwa ushapeleka ile 100,000, zile 200,000, sasa hapa ukiendelea mbele katika hii aya unapewa khiari mbili. Khiari ya kwanza ni haki yako. Khiari ya pili ni bora kwa wale wanaotaka ucha Mungu. Khiari ambayo ni haki yako ni kusema hivi, mimi haki yangu, haki ya huyu mke ni nusu ya mahari niliyoitaja ambayo ni 100,000. Wewe ushapeleka 200,000. Kwa hivyo unayo haki ya kuambia familia ya mke, niregesheeni ile 100,000 yangu iliyobakia. Haki ya mtoto wenu wa kike ni 100,000 kwa mujibu wa aya hii. Ukiambiwa mbona wachukua nusu ya mahari, wasomee hii aya ya 236 ya Sura al-Baqara, sio Uthman? 37 ya Sura al-Baqara. Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradhtum lahunna fariidha fanisfu ma faradhtum. Hiyo ndio dalili ya maneno haya. Wasomee Wape tafsiri yake ili wapate kuelewa kwa maneno haya ni hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni khiari ya kwanza. Khiari ya pili, Allah Azza wa Jalla sasa akwambia, na hukumu hii tutazidi kuichambua mbele. Allah Azza wa Jalla akwambia wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Unayo khiari nyingine, ni khiari nyingine ni ile 100,000 kuisamehe. Na ukisamehe ile 100,000, step hiyo utakayoichukua itakuwa ni step ambayo inaonesha ukaribu wako wa uchamungu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ni step ambayo itakupelekea karibu zaidi na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwogopa. Na ni alama ya wale wacha Mungu. Si rahisi. Talaka imepita, na nyinyi kama mnavyofahamu, mara nyingi talaka ikitoka inatoka na hasira na ghadhabu, kiasi cha yule mume aseme ile 100,000 ninaisamehe, inataka imani na ucha Mungu. Maana simu iliyotolewa inaregeshwa, regesha simu yangu, regesha sijui nini yangu, na ile regesha viatu viregesha. Kwa hivyo si rahisi wewe mume kusema ile 100,000, lakini ukisamehe ile 100,000, hiyo ni alama ya ucha Mungu na itakupeleka zaidi katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Allah Azza wa Jalla atuambia wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Tutakuja mbele tena tutaitaja zaidi. Kwa hivyo tumepata hali ngapi? Hali mbili ambazo ndizo alizokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi mbili. Hali ya kwanza mutallaqa qabla ايش? Qabla dukhuli biha wa qabla tasmiyati al-mahri laha. Ma hukmuha? Al-mut'a. Laha al-mut'a. Hukmu yake mke huyu anastahili kupewa mut'a. Shamaliza. Mke wa pili mutallaqa qabla dukhuli biha wa ba'da tasmiyati al-mahri laha. Hukmuha laha nisfu al-mahri al-musamma. Laha nisf al-mahr al-musamma, anapewa nusu ya mahari ile iliyotajwa.